Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa ma'wahumun nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Tupo kwenye aya 151 ya sura ya 3. Ni aya zio katika mtiririko wa kusimulia tukio la kihistoria la vita vya Uhudi. Aya hii Allah anasema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, tutatia woga kwenye nyoyo za makafiri, bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Woga utawapata kwa sababu ya kumshirikisha kwao Mwenyezi Mungu na mambo ambayo hakuyaletea hoja. Wa ma'wahumun naru, na mafikio yao kwenye maisha ya akhira ni motoni. Wabisa mathwa dhalimin, na ni mafikio mabaya yaliyoje kwa watu madhalimu. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kwa hakika Allah alitimiza miadi yake kwenu. Idh tahusunahum biidhnihi, pale mlipokuwa mnawafyeka makafiri kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, muliendelea kuwapiga vizuri. Hata idha fashiltum, mpaka pale ulipofikia wakati nyinyi mkafanya woga. Watanaza'tum fil amri, na mkazozana kuhusu amri au jambo la vita. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, na mlipoasi amri ya mtume wenu baada ya kuoneshwa yale mambo mnayoyapenda. Minkum man yuridu dunya, miongoni mwenu wako wanaopenda dunia zaidi, hapo shilingi haichezi mbali. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu wako wanaotaka akhira, wanang'ang'ania thawabu zaidi kuliko mali. Thumma sarafakum anhum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akageuza upande wa shilingi, badala ya nyinyi kushinda mkashindwa nyie. Liyabtaliyakum, na hili pia ilikuwa Allah kalitimiza kukupeni mtihani. Walaqad afa ankum, pamoja na yote Allah amekusameheni kwa yaliyotokezea. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, na yote haya ya kusamehewa kwenu baada ya kosa ni kwa sababu Allah ni mwingi wa fadhila kwa waumini. Kwa fadhila zake amesamehe lililotendeka, lakini na adabu washapata watu. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, ni Allah subhanahu wa ta'ala aliwaahidi waumini katika ahadi nyingi alizokuwa anawapa kwamba piganeni, ushindi ni wenu, hawa hawana nguvu juu yenu. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, yani sanakdhifu, tutaweka sisi au tutatupa sisi, Ye Mwenyezi Mungu ndo anayesema atatupa Mwenyezi Mungu fi qulubi al-kufari, katika nyoyo za makafiri, al-khawfa wal-faza, ataweka nyoyoni mwao hofu na mfadhaiko. Wamejipanga vizuri kivita na wamekwenda kwa kujiamini, lakini Allah ndiye anayezisarifu nyoyo, musarrif alqulubi wal absar. Anasema nyoyo zao nitazijaza woga na nitawafanya wafadhaike. Kwa sababu ya woga na mfadhaiko, nyinyi itakuwa ni rahisi kuwashinda. Yani hata kama wewe unapigana na mtu pengine ni mpiganaji mzuri mzoefu, na mwenyewe ukawa unasema kwamba huyu kwa hakika kwa uzoefu wake si mwezi, lakini ukifanikiwa kumtisha mpaka akaingia woga, ndaro wakati mwingine zinakuwa ni sehemu ya ushindi. Ukishaona sasa kaingia woga, kapata mfadhaiko, unaweza ukamshinda pamoja na uzoefu wake na ujuzi wake. Kwa hiyo Allah aliwaahidi waumini kwamba katika vingi atakavyowasaidia, moja ni kwamba atatia woga kwenye nyoyo za makafiri, watafadhaika. Kwa hiyo waumini wao kama ni waumini kweli kweli, wamemwamini Mwenyezi Mungu, wakisimama na wakawa na subira, watawashinda. Allah akaelezea sababu au nyenzo atakayoitumia mpaka wao wawe na woga. Akasema woga utawapata bima ashraku billahi, kwa kule kumshirikisha kwao Mwenyezi Mungu. Yaani ukiambiwa kwa mfano, hii bidhaa yako, silaha yako, labda panga lako au mashine yako ya chuma ambacho hakija hifadhiwa na kutu, ukikiweka pahala kweupeni usiku, kikipata umande itakuwa ni sababu ya kufanya kutu, rusting. Kwa hiyo tunajua kwamba pahala penye unyevu pakawa na oxygen, chuma ambacho hakikuhifadhiwa kinapata kutu. Hiyo ndo kanuni. Au tutawasha moto, lakini unajua moto unawaka pahala kwenye fuel au nishati, bao, karatasi, lakini haswa pakiwa patapatikana moto kwenye oxygen. Kwa hiyo oxygen ina support combustion, na hicho kitu chenye tabia ya kuwaka kitaungua. Kwa hiyo vitu vinakwenda kwa kadari kama Mungu alivyojalia. Kwa hiyo na moyo wa mu'min ulioshiba imani huwa unaepukana mbali na tabia ya woga. Madamu mtu ana imani, woga hauna nafasi. Lakini kwa sababu hawa ni washirikina, Mungu hawamtambui, imani hamna, hili jambo linakuwa linafuata kadari. Wao ni rahisi kuingia woga kuliko nyinyi. Mtu muumini anapigana, anajua ninapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ananiona na ananichunguza ikhlasi yangu, kwa hiyo nisije nikaharibu kwenye imani yangu na usafi wa nia, Mwenyezi Mungu akanikasirikia. Kwa hiyo anapigana muumini kwa moyo mmoja, hawi na woga, anapigana kwa kujiamini. Lakini kafiri yeye anapenda zaidi maisha. Ukimchanganya kidogo, akiingia woga, akifadhaika, basi mambo hayamuii sawa tena. We angalia hata hao makafiri wenye nguvu duniani, wana nguvu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kawapa uwezo. Hata wakisema tutapigana na we au tutakupiga, Marekani anapita juu zaidi ya futi 3,000 akadondosha vitu vyake chini, hashuki. Akishuka chini hawezi mapigano ya chini, lakini kwa sababu ndo anayo midude ile, akiangusha moja Kwerekwe, moja sijui Mji Mkongwe, keshamaliza Zanzibar yenyewe nzima. Unaona? Kwa sababu yeye kule kuishi duniani ndiko anakokupenda zaidi, hataki hata aondoke na jeraha. Kwa hiyo anatafuta njia ya kwamba akupige, wala we hujamuona, hujamshambulia. Hapa vita vya zamani ni vya kukabiliana ana kwa ana, huyo ana upanga na huyo ana upanga, huyo ana kikosi cha warembeaji mishare na huyo ana kikosi cha warembeaji mishare, wanashindana kwa fani. Kwa hiyo Allah akaambia hawa ni rahisi nyinyi kuwashinda, nitaweka woga kwenye nyoyo zao, na nyinyi tumieni hiyo fursa, mtawapiga kirahisi. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, yani sanakdhifu fi qulubihim alkhawfa walfaza, nitaweka nyoyoni mwao hofu na mfadhaiko.
Na utawapata woga na mfadhaiko, bima ashraku billahi, kwa tabia yao ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ma lam yunazzil bihi sultana, wanamshirikisha na mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajayateremshia hoja. Kama mtu kusema Mungu wake sanamu la Lata, Mungu wake ni sanamu la Uzza, halafu akathubutu kupigana vita na mtume wa Mwenyezi Mungu kumlinda Mungu wake. Mungu huyo wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi, aliwapa lini watu amri, ruhusa au ridhaa yake kwamba basi madamu mshapenda wenyewe muabudieni tu huyo, sina tatizo na mimi nitakubaliana na nyinyi? Wanayoyafanya, wanayoyasimamia hayana hoja yoyote wala dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala karidhika nayo. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya tabia yao ya shirki, Allah ndo aliyeziumba nyoyo, anajua kitu gani kinazituliza nyoyo. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Walioamini na halafu nyoyo zao wakazituliza kwa kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Na eleweni kwamba nyoyo hupata utulivu kwa kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa na imani hawaathiriki na woga, hawapatwi na woga, kama ambavyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, nusirtu minar ru'bi masirata shahrin, mimi nimenusuriwa, nimehifadhiwa na woga. Ulikowoga na nilipo mimi ni masafa ya kutembea mwendo wa mwezi mzima. Yani umepandia mnyama anayekimbia sana kama farasi, ukimbie bila ya kusimama wala kupumzika pahala, mwezi mmoja ndo ulikowoga na alipo yeye. Ndio maana alikuwa haoni tabu yeye wala haoni vibaya kumwandikia barua ya kumuonya mfalme yoyote hapa duniani na kumlingania katika Uislamu. Yeye hakuwa mwoga. Tunamsifu sana tu katika Maulidi, wakana la yahabul muluka wa yaghdabu lillahi wa yarda liridahu. Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu hawaogopi wafalme na dola zao kubwa. Alikuwa yeye mtume anakasirika kwenye jambo lolote linalomkasirisha Mwenyezi Mungu, hata kama anayelifanya ni mfalme wa dunia, na anaridhika na jambo ikiwa jambo hilo liko katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa imani yake na jinsi alivyokuwa thabit, mwingi wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hakuwa yeye na nyenzo ya kupatia woga. Lakini hawa wanayo nyenzo ya kupatia woga, ni shirki waliokuwa nayo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mambo ambayo hakuyatolea hoja. Wakati mwingine hata mtu ambaye ana mamlaka tena tajiri sana haamini hata nyumbani kwake mpaka aseme jamani, nileteni walinzi, JKU siwataki, nipeni KM, au pia sitaki, nataka jeshi la wananchi. Yani yeye anahangaika tu, uoga alionao haamini hata kutembea mwenyewe peke yake. Kuna mtawala mmoja wa Afrika Magharibi, kama sikosei, alikuwa ni Kwame Nkrumah, katika watu waliokuwa wanagombania uhuru wa bara la Afrika na Nyerere. Alikuwa anasema ukiona kiongozi anataka ulinzi nchini kwake kwa watu wake, basi huyu hana imani na watu wake, na kwa maana hiyo watu wake pia hawana imani naye. Lakini kiongozi ambaye kwao anapendwa, yuko pamoja na watu wake, ulinzi wa nini kwake? Kama mtume huyo Mwenyezi Mungu, yeye huwa akapumzika popote, japo chini ya mtende tu, hana bodyguard, hana chochote, kwa amani kabisa anaishi. Lakini wengineo, watawala wa Roma, watawala wa Fursi, watawala wa wapi, kumpata kazi kubwa sana, ulinzi mkubwa. Yani wanaume kama yeye 100, 200 wamlinde yeye mmoja, kwamba anawoga, hana utulivu wa nafsi, kwa sababu imani moyoni hamna, na si mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu au kumtambua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wote ambao imani ya Mungu hawana na halafu si wenye kumkumbuka, basi wao nafsi zao hazina utulivu. Allah anazichezea kwenye matukio kama haya anavyopenda. Kwa hiyo nitawatilia woga tu hawa maadui zenu, na utawapata woga, utawasibu woga, bima ashraku billahi, kwa ile tabia yao ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na mambo ambayo Lam yunazzil bihi sultana, Allah hajayatolea dalili wala hoja kwa watu wanafaa wayatumie mambo hayo. Yani woga atakaowatia bisababi ishrakihim billahi, ni kwa sababu ya kumshirikisha kwao Allah, wa ibadatihim ma'ahu alihatan ukhra, na ile dasturi yao ya siku zote ya kuwa wao wanamuabudia Mwenyezi Mungu pamoja naye wanaabudia na waungu wengine. Mungu wa kweli mmoja aliyeumba ulimwengu wanajua kuwa yupo, lakini wanasema hawezi kuwatosha kwa haja zao, lazima wawe na waungu wengine. Kwa hiyo watu wenye tabia ya shirki, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazifanya nyoyo zao zinakuwa unstable, haziko makini, hazikutulia. Bisababi ni kwa sababu ishrakihim billahi, ya kumshirikisha kwao Allah, wa ibadatihim ma'ahu alihatan ukhra, na kwa dasturi yao ya kuabudia pamoja na Allah waungu wengine, min ghairi hujjatin wala burhanin, wanaabudia waungu wengine bila ya kutegemea hoja wala dalili yoyote kuwa Mungu kakubali hilo au kawaridhia, wanafanya tu wenyewe kwa maamuzi yao. Wa ma'wahumun nar, na isitoshe baada ya kupatwa na yatakayowapata duniani, mafikio yao itakuwa ni motoni. Ma'wahum, mafikio yao, kituo chao cha mwisho, annaru, ni motoni. Yani mustaqarruhum, mahala pao pa kutulia, pa kufikia, pa kudumu maisha yote, annaru ni motoni. Duniani wanapopenda wao kuishi, walipofanya mahala pa starehe, watashindwa, watapigwa, Allah atawapa adhabu ya duniani, na akhira maisha yao ya kudumu yatakuwa ni motoni. Wa bi'sa mathwa dhalimin, na ni mafikio mabaya ya mtu dhalim au ya watu madhalim. Mathwa maana yake almakanu alladhi yakunu maqarrun lilinsani wa ma'wahu. Mathwa ni mahala ambapo kwa mwanadamu patakuwa ndipo kitulizo chake cha maisha ya milele atakapofikia baada ya hatua zote hizi, kuishi duniani, kufa, kukaa mauqiful qiyama, hisabu na malipo, atakakomalizia hiyo ndo mathwa. Kwa hiyo madhalimu mafikio yao yanakuwa ni motoni, na ni mahala ya palioje mtu kwenda kuishi motoni. Yani kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia mtawala wa Roma anaitwa Hirakil barua ya kumlingania kwenye Uislamu, na akamwambia kwamba utakaposilimu utapata pepo, pepo ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Hirakil akafanya uungwana akajibu ile barua ya Mtume. Lakini katika jawabu yake akamwambia, laqad da'awtani ila jannatin, kwa hakika umenilingania, umeniita kwenye pepo, arduha samawatu wal ardu, upana wake ni kama mbingu na ardhi. Hasa ikiwa eneo hili la mbingu na ardhi ndo pepo tu ya Mungu wako, fa aina naru, huo moto uko wapi? Ina maana moto hakuna basi, maana dunia nzima anayojua yeye ni mbingu na ardhi, yote pepo. Hasa moto uko wapi? Mtume alipoisoma ile barua akasema, subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu. Ala yaalamu, hivi huyu mtu ndo tuseme mpaka leo hajui aina yakunu naharu idha jaa al-lail, mchana unakuwa uko wapi usiku ukiingia? Sasa ina maana tukiwa ndani ya usiku mchana ndo umepotea, haupo tena? Au sasa hivi tuko kwenye mchana, usiku hauji tena? Akili yake ina maana pungufu. Mfalme mzima wa dola kubwa duniani kwa wakati huo anakwenda kuchallenge kitu kama hicho. Kama upana wa pepo ni mbingu na ardhi, hauo moto uko wapi? Kwa sababu yeye mwenyewe kumbe akili yake finyo, hata hajui upana wa ulimwengu, eneo analolimiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu madhalim, hii inakuwa ndo dasturi yao, na Allah kwa sababu anawajua wa watu hamna kitu, hawakufanya la maana, makazi yao ya kudumu pia yanakuwa si mazuri. Anasema wabisa mathwa dhalimin, ni mahala pabaya palioje watakapokaa au watakapofikia madhalimu.
Yani bisa maqamu dhalimina naru jahannam, mahala pabaya sana kwa madhalim watakapofikia ni kwenye moto wa Jahannam. Fahum fi dunya mar'ubun wa fil akhirati mu'adhabun. Kwa hiyo watu madhalim duniani Allah anawapa woga, anawanyima furaha ya nyoyo, na akhira wataishi katika adhabu ya milele. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, nusirtu minar ru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa mimi na woga masafa ya kutembea mwezi mzima, ndo ulipooga na mimi. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, aya inayofuatia Allah anasema kwa hakika Allah amekutimizieni miadi yake, ametimiza kile alichoahidi, hajakuendeeni kinyume. Tunaweza tukapata suala hapa kwenye aya hii, kipi alichoahidi Mwenyezi Mungu watu na akawa anasisitiza kuwa akawatimizia? Sababu ya kushushwa aya hii ni kwamba lamma rajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila almadina, wakati aliporudi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam Madina, mjini Madina pale, waqad usibu bima usibu yauma Uhudin, wanarudi mjini Madina wakati yeshawasibu yaliyowasibu kwenye vita vya Uhudi, siku ya Uhudi, baada ya vishindo vyote vilivyotokea huko, kupigwa sana Waislamu na kujeruhiwa mtume, wanarudi mjini. Hao waliorudi weshasibiwa na yaliyowasibu. Qala nnasu min ashabihi, watu katika masahaba wa mtume wakawa wanasema, si wanafiki, katika masahaba wa mtume wakawa wanasema watu, min aina asabna hadha, haya yaliyotusibu yalitoka toka wapi? Ilikuwa kuwaje mpaka yakatusibu mambo haya? Waqad wa'adana Allahu nasra, na ilhali Mwenyezi Mungu alituahidi ushindi. Tunaondoka hapa tunakwenda kwa moyo mmoja kwamba sisi tutashinda vita kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyoisema mtume wake. Haya yaliyotufika mpaka kiasi hichi ilikuwaje? Yanatokea wapi? Faanzala Allahu, Allah ndo akateremsha hii aya kuwajibu waliokuwa wanashaka, akawaambia walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kwa hakika kama muna akili na mmeona, Allah alishatimiza kwenu miadi yake, kakutimizieni kama alivyoahidi. Yani wafa Allahu lakum, Allah kakutimizieni kama alivyoahidi. Ma waadakum, lile aliloahidi. Ma waadakum bihi, lile aliloahidi. Mina nasri, aliwaahidi nyinyi mtapata ushindi. Ala aduikum, kwa adui yenu, mtamshinda adui yenu. Hili Allah kalitimiza, akawapa na vielelezo waangalie, warecall kidogo katika akili zao mwanzo walipoanza mapigano. Idh tahusunahum biidhnihi, hebu kumbukeni pale mwanzo mlipoenda vizuri mkawa mnawafyeka tu makafiri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yani taktulunahum qatlan dhari'an, mulikuwa mnawaua vibaya wanapukutika kwa wingi. Watahsudunahum bisuyufikum, munafyeka shingo zao kwa panga zenu. Biiradati llahi wa hikamihi au wa hukmihi, kwa irada ya Mwenyezi Mungu na hikma yake. Waliambiwa watapewa mpaka na msaada wa vikosi vya malaika, na wakawa wameanza vita vizuri, vikawa ushindi umewaelekea, maadui wakakimbia. Kwa hiyo Allah anawaambia angalieni mwanzo mlivyoanza, mlipokuwa mko pamoja na mimi mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Hata idha fashiltum, yalikuwa mazuri mpaka pale wakati mlipoanza wenyewe woga. Fashiltum ni aina ya woga, na woga huu ulikuwa na sababu kama tulizozisoma kwenye aya zilizopita hapo nyuma. Watanazaatum fil amri, na sababu ya pili mulianza kuzozana wenyewe kwa wenyewe kwenye kesi yenu hii, kwamba watu waliwekwa pahala wakaambiwa msiondoke hata ikawaje, lakini walipoona washashinda wakaondoka bila kuambiwa.
Sasa kuondoka kule, wengine wamepanga waondoke, wengine wakawakataza wenzi wao, hapana, msiondoke, tumeambiwa hapa tusiondoke. Wakazozana, tutaondoka, tutaondoka, vita ndo vimekwisha. Wakaondoka. Walipoondoka, adui kaona kile kitendo, kawazungukia kwa nyuma, akaja akaanza kupiga adui, wakapigwa vibaya sana. Kwa hiyo anasema hapo Allah yeye kajivua katika lawama, hayumo. Mlianza vizuri, mambo yakawa yanaenda sawa, mpaka mlipoanza wenyewe woga na mzozo, mkazozana kwenye jambo lenu hili. Yani hata idha jubintum, mpaka mlipoingia woga, wadhaaftum, na mkaingia udhaifu, nguvu yenu ile ya mwanzo ikapungua. Na ilipungua kwa sababu wakhtalaftum fi amri almaqami, mulikhtilafiana kuhusu suala la kusimama fil jabali, kwenye jabali. Kuna kijilima kidogo hapo pembeni ya mlima Uhudi, Mtume aliwaweka hapo watu warembeaji mishare, inasemekana ni kiasi 50. Akawaambia, nyinyi kaeni hapa, hata mkiona sisi tunachukuliwa na wale ndege wenye kula nyama wale maroki, basi nyinyi msishuke hapa. Wakakaa hapo wakafanya kazi nzuri tu katika vita, hasa mpangilio wa kisasa. Sasa vita, wanaenda watu vitani, lakini kuna vikosi tofauti tofauti, vina kazi tofauti tofauti. Utasikia kuna infantrymen, wale askari wanaoenda kwa miguu wanatangulia mbele. Kuna artillery, kuna kikosi cha mizinga wakinakaa nyuma. Kuna wengine wanaitwa sweepers, wanakuwa na kazi ya kufanya utafiti katika maeneo, akina nani wakae wapi na akina nani wakae wapi, adui yuko wapi na tutamkabili vipi. Vikosi chungu nzima na vina kazi tofauti. Kwa hiyo hata zamani wakati huo hakukuwa na mizinga wala machine gun, lakini pia jeshi linakuwa na vikosi vyenye kazi tofauti tofauti. Kuna wenye panga, kuna na hawa warembeaji mishare, kuna askari wa kikosi cha mikuki, kuna na wengine wapanda farasi horsemen, kuna na hawa na hawa. Adui kajipanga vizuri, anao wapanda farasi, anao watupa mikuki, anao watu wenye mishare na anao wenye panga na kila kitu. Lakini Mtume na yeye kwa sababu ya utaalamu aliokuwa nao, kwa sababu anakwenda kwa wahi, akapanga vikosi vyake vizuri. Akasema kwa mazingira tulio, eneo tulilokaa, adui lazima atatokea upande huu. Kwa hiyo akitokea upande huu, kama atazunguka kwa njia nyingineyo, atakuja kutuweka katikati ya milima, hatutoki. Lakini nyinyi kaeni hapo, atakayezunguka kwa huko ndo wenu. Kwa hiyo hawa waliowekwa kwenye jabali wakafanya kazi nzuri. Mwanzo wakapiga mishare mpaka wale wapanda farasi wakawa hawawezi kusogea katika kundi la waumini, na waliokuweko pale wakawa wanamalizwa kwa kufyekwa. Waliobaki tena wakakimbia katika maadui. Walipokimbia maadui wanaenda zao, wale walioambiwa hapa msishuke wakashuka. Adui bado wanaona kwamba wale waliokuwa ni kikwazo washaondoka, wakarudi tena. Waliporudi sasa ikawazunguka ile vita Waislamu, wakavamiwa, wakawekwa kati, wakapigwa vibaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakataa lawama kwamba katuahidi halafu haikutimia miadi, ina maana sio kweli alichotuahidi. Anasema hapana, Allah alishakutimizieni miadi yake, lakini taratibu za vita ndo msome kutokana na makosa yenu. Ushindi mumeukataa wenyewe wenyewe. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kwa hakika Allah alishakutimizieni miadi yake, ushindi ulikuwa umeshakuelekeeni. Hata idha fashiltum watanaza'tum fil amri, mlikuwa mnaelekea kushinda mpaka pale wakati mlipoanza woga na mkazozana kwenye jambo lenu hili. Waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, na mliasi amri ya mtume wenu baada ya kuyaona yale mnayoyapenda. Waliona mali nyingi pale za ngawira, wakahisi waliokuwepo pale chini watachukua peke yao, sisi tukikaa juu huku tutakosa, tushuke na sie tukajichagulie. Basi ndio hivyo tu, jambo dogo tu. Waasaitum, mukaasi amri ya kiongozi wenu, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya Allah Kukuonyesheni yale mnayoyapenda. Yani asaitum amra rasuli sallallahu alayhi wasallam, muliasi amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, baada an kana nasra halifakum, baada ya kuona ule ushindi uko upande wenu, mlipojisikia nyewe wenyewe sasa tushashinda, hapo ndo mkaanza sasa kupoteza mwelekeo, mkavunja kabisa nidhamu ya vita. Ruya, imepokewa hadithi anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam wadaa 50 min arrumati, aliwaweka warembeaji mishare 50 fauqa aljabali, kwenye mlima mdogo hivi, na mpaka leo unaitwa Jabalur Rumati, ni mlima uliowekwa warembeaji mishare. Akawaweka nyinyi 50, kaeni pale juu. Wa amarahum, akawaamrisha an yadfa'u anil muslimin, kwamba nyinyi mkikaa pale juu kazi yenu muwalinde Waislamu huku chini wanaopigana kwa panga. Waqala lahum, tena mtume akatoa agizo, na yeye wakati huo ni jamadari wa jeshi, anawaagiza askari kwa kusema la tabrahu, musiondoke eneo hili, la tabrahu amakinakum, musiondoke kwenye nafasi yenu hii, hata walau raaitumuna tatakhatafuna tayru, hata mkituona tunanyofolewa nyama zetu na ndege, mikuja midege ile inokula kula nyama ikawa inatudonoa tena tumekufa, nyinyi hapa msishuke. Yani ni kauli ya msisitizo, hapa hampaswi kuondoka mpaka lije agizo jingine. Lakini mambo hayakuwa hivyo, wakakaa kwanza wakafanya kazi vizuri, lakini falamma altaqa aljaishani, yalipopambana kivita sasa majeshi mawili, la waumini na la makafiri, lam taqwa khailul mushrikin, kikosi cha wapanda farasi cha washirikina kilikuwa hakina nguvu kuja kuvamia. Yani kama kuna watu wako chini wale watembea kwa miguu, wakija wapanda farasi wanakuwa na nguvu ya aina yake, maana wako juu wanarembea tu, watawahujumu walioko chini. Sasa wapanda farasi walikuwa wamedhibitiwa na hawa watupa mishare, wao na wao wako juu wanaagizia tu kwa mbali, kila wakija na farasi wao mtu anatungua juu ya farasi kilichopo, farasi anabaki tena hana mwelekeo. Kwa hiyo wale wapanda farasi wa washirikina walikuwa wamedhibitiwa vizuri sana kwa sababu ya hawa watu 50 walio juu ya jabali. Lam taqwa khaila almushrikin, walikuwa hawana nguvu wale farasi wa washirikina, ala thibati, ya kuthibiti katika vita, bisababi sihami, kwa sababu ya mishare, allati akhadhat fi jawhim, mishare ambayo ilikuwa wanaipata kutoka upande wao wa mbele. Kila wakija mbele wanapambana na mishare. Minarumati, mishare iliyokuwa inarembewa na wale warembeaji wa mishare. Fanhazama almushrikun, kwa hiyo washirikina wakashindwa, wakaelemewa vibaya sana katika vile vita. Kama ni kutimiza miadi yake Mungu hapo alikuwa tayari keshawapa mwelekeo, lakini basi falamma raa rumatu, wale warembeaji mishare walipoona dhalika, jambo hilo kwamba washirikina wamezidiwa na waliobakia wanakimbia, qalu, wakasema wale walioambiwa wasiondoke wale, qalu, wakasema alghanima alghanima, wanahimizana jamani, ngawira ngawira. Yani kama watu wenye njaa, limekuja jungu la biriani kutoka Tausi pale, wasema lete sahani moja, ndio inapakuliwa, subiri itakuja, lete lete lete, haraka tu. Kule juu wamewekwa msiondoke. Walipoona washirikina wanakimbia, wao wanazungumza lugha ya mapato, alghanima alghanima, jamani, ngawira ngawira. Wanazalu, wakateremka lijam'il aslab, kwa ajili ya kukusanya vilivyopo. Wakateremka kwa ajili ya kukusanya vilivyopo. Lakini wathabata raisuhum, yule kiongozi wao aliyewekwa kule, nidhamu ya kijeshi ndio iko vile vile. Hawa 50 sio kwamba wako ovyo ovyo tu kiholela, wanaye na kiongozi wao. Lakini hata huyo kiongozi wao, kamanda wao wa hicho kikosi, hawakumsikiliza pia. Ngawira ngawira, shukeni. Wao wakashuka. Wathabata raisuhum, kule juu ya mlima akabaki yule kiongozi wao tu. Wa maahu asharatu Na akiwa na watu 10. Kwa hiyo ina maana amiri wa kikosi hicho na watu wake 10 ni watu 11. 11 kwenye 50, elewa hilo pengo kubwa sana. Fajaahumul mushrikun, kwa hiyo wale washirikina walipoona wameshashuka wamebaki watu 11, wakarudi wakawajia hawa 10 huku juu, wakawapiga wakawamaliza 11 waliokuwepo, na wakawazungukia tena waliokuweko chini wakawaweka kati, na wako baina ya milima hiyo. Mlima Uhud uko huku na hiyo Jabal Rumati iko upande huu, katikati hapo wakawekwa kati Waislamu, wakapigwa vibaya na Mtume akajeruhiwa. Fajaahumul mushrikuna min khalfi aljil, wakaja washirikina kutoka upande wa nyuma. Faqatalu albaqiya, wakawaua wale waliobaki juu ya mlima watu 11, minarumati, katika walembeaji wa mishare. Wanazalu ala almuslimin, baada ya hapo wakawashukia Waislamu huku chini, bisuyufihim, wakawapiga kwa panga zao. Min khalfi dhuhurihim, waliwatokezea kwa upande wao wa nyuma, wakashtukia tu wameshawekwa kati.